Wanariadha wakongwe wamekita kambi ya mazoezi huko Kilgoris, Transmara, wakilenga kukuza talanta za wanariadha wanaoibuka katika kaunti ya Narok. Wanariadha hawa wamesisitiza umuhimu wa kambi hiyo katika kuboresha viwango vya wanariadha katika eneo hilo na kuitaka serikali iendelee na juhudi za kuwasaidia wanariadha katika eneo hilo.
Wanariadha wakongwe katika kaunti ya Narok wamekita kambi ya mazoezi kwa siku 21 huko Kilgoris, wakilenga kukuza talanta za vijana katika kaunti hiyo. Aidha, wanariadha hao wameiomba serikali kuendelea kusaidia wanariadha katika eneo hilo lililosahaulika kama ngome ya riadha kitaifa. Akiongea katika shule ya upili ya Sosio ambapo kambi hiyo ya mazoezi inaendelea, Paul Kiriako amesisitiza umuhimu wa kambi hiyo katika eneo hilo, akidai kwamba inalenga kuboresha viwango vya riadha nchini kwa ujumla.
The children that we were with them here, many of them has reached the national level in primary schools. When they come back, they don't get a space to continue sharpening their talent.
Kwa upande mwingine, Leshao Suntu amesisitiza umuhimu wa kurejesha hadhi ya riadha Transmara, akisema kwamba wanatarajia kupokea wanariadha zaidi ya 35 katika kambi hiyo na wanatumai kutoa wanariadha watakaowakilisha nchi katika siku zijazo.
As a coach, I want to promise our people that I will do my level best to see that at the end of this season, as we enter into the cross country, at least 6 of my girls will be in the national team that will represent this country.
Akizungumza katika hafla hiyo ya kufungua kambi hiyo, Jackson Moshonkoi ameiomba serikali iendelee kusaidia vijana kukuza talanta zao, akielezea matumaini yake kwamba binti yake ambaye ameonyesha kipaji kikubwa atabobea kufuatia mswada huo. Sam Mitiaki, Runinga ya KU, Michezo.